And listen to me.
Na nisikilize, kuna ndoto
There are dreams. For you to realize them,
ya wewe kuzipata
you must be connected with some people.
lazima uungamane na watu fulani.
You understand?
Unanielewa?
There are people you must connect with.
Lazima kuna watu unatakiwa ushikamane nao.
The most important one
Na mtu muhimu zaidi ni mtu uliyemoa.
is the person you marry. I cannot go further in this.
Siwezi kuendelea zaidi katika hili.
I cannot go deep in this.
Siwezi kwenda ndani zaidi katika hili.
But I believe my life would be different
Lakini ninaamini maisha yangu yatakuwa tofauti
if I had married a different person.
ningekuwa nimeoa mtu tofauti.
You must understand.
Lazima uelewe.
There are people, some of you, you boys I see, some of you, your life is very hard.
Kuna watu naona baadhi ya nyie vijana, naona maisha yenu yako ni magumu.
If you marry the right person,
Ukioa mtu aliye sahihi,
I'm telling you from experience, I don't have any verse,
ninakwambia kutokana na uzoefu, sina andiko la kukupa,
your life will change.
maisha yako yatabadilika.
God will bless your life.
Mungu atayabariki maisha yako.
Your star may be a very difficult star.
Nyota yako inaweza kuwa ni nyota ngumu,
And she may come with her blessings.
na yeye anaweza kuja na baraka zake
And your life will change.
na maisha yako yakabadilika.
So even when Satan wants to destroy your life,
Na ndivyo ilivyo hata shetani anapotaka kuharibu maisha yako,
he will connect you with a wrong guy
atakuunganisha na mtu asiye sahihi, yule ambaye atakuja na kuyaharibu maisha yako, yatafanya juu chini.
who will come and mess up your life. Upside down. Spiritual warfare from honeymoon to the grave.
Vita vya kiroho kuanzia honeymoon mpaka kaburini.
Instead of going to preach the gospel,
Badala ya kwenda kuhubiri Injili,
you spend the whole night nagging, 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 fighting the whole night.
unapoteza usiku mzima kushindana, kupigana, kugombana.
You kneel down and say, Father, in the name of Jesus.
Unapiga magoti unasema Baba katika jina la Yesu.
Here your spouse comes.
Hapo anakuja mkeo.
You hypocrite.
Wewe nafiki.
Mnafiki. How can you pray before we have talked? Before we have talked.
Unaanzaje kuomba kabla hatujamaliza kuongea?
Don't even respect God. Allow him to talk to God.
Yaani hata umheshimu Mungu, mruhusu basi angalau aombe.
Allow that wife to talk to God.
Mruhusu huyo mkeo aongee na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that's a very big problem.
Hayo ni matatizo makubwa.
That can also cause you not to realize your destiny.
Hiyo pia inaweza ikusababishie usijue hatima yako.
Because that will be your mission now.
Kwa sababu hiyo sasa ndio itakuwa ni ndio maisha yako sasa.
Your prayer item forever.
Hiyo ndio itakuwa maombi yako ya kudumu.
We see you in the service.
Tunakuona katika ibada
Every time we say, let's pray,
kila wakati tunaposema na tuombe, machozi yanakutiririka.
tears come down. We say, oh, Sister So is very anointed.
Nasema dada fulani amepakwa, ni una upako.
But little do we know,
Kumbe tunajua machache.
it's another reason.
Kuna sababu nyingine.
It's a different reason.
Kuna sababu tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray that the devil will not connect you with the wrong person
Ninaomba kwamba shetani hata kuungamanisha na mtu asiye sahihi ambaye atasababisha machozi katika maisha yako.
who will cause tears all your life. God will connect you with the people he chose for you to be connected with.
Mungu atakuunganisha na watu ambao ameshawachagua kukuunganisha nao.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't say,
Sasa usiseme
now where I am right now,
sasa niko wapi sasa?
where I am, I will marry anyone now.
Niko wapi?
Now I will marry anybody.
Sasa nitaoa yoyote.
Whoever comes, I will take.
Yeyote atakayekuja mimi nitachukua.
Serious?
Serious?
You are kidding.
Unadanganya.
I tell you, you are joking.
Nakwambia wewe unatania.
Only after 1 week, you will come to my office.
Baada ya wiki moja utakuja ofisini kwangu.
Don't joke with life like that.
Usichezee maisha namna hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
I say, don't joke with life like that.
Nakwambia usiyatanie maisha namna hiyo.
You can get into that fellow's life
Unaweza ukaingia katika maisha ya huyo mtu
and And your life will become a nightmare.
Na maisha yako yakawa jinamizi.
Jinamizi. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Be strong in the Lord
Kuwa hodari katika Bwana
and in the power of his mighty.
na katika nguvu za uweza wake.
Hallelujah.
Hallelujah.